Idara ya misitu kisiwani Pemba imefanikiwa kuvunja kibanda cha makazi ya mtu asiyejulikana ndani ya msitu wa hifadhi ya Ngezi Vumawimbi, ikiwa ni miongoni mwa jitihada za kupambana na wahujumu wa msitu huo. Akizungumza kwa niaba ya afisa mkuu idara ya misitu Pemba, afisa misitu wilaya ya Micheweni ndugu Abdalla Amur Habibu, baada ya zoezi la kuvunja kibanda hicho, amesema amefanya uamuzi huo baada ya kupata taarifa za kuwepo kibanda hicho kisicho halali kuwepo msituni hapo, hali inayosababisha hujuma za msitu.
Naam, tunatoa wito kwa wanajamii kwa sababu hatumjui mpaka sasa hivi ni nani, kwa sababu kwa vile kibanda kimo ndani ya msitu tunashuku kwamba ni miongoni mwa wahujumu wa msitu huu. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wanajamii ama kwa watu wote kwamba msitu huu ndo hazina yetu Zanzibar ama kwa Pemba. Kwa hiyo tunapaswa kuutunza vizuri, ndo unaotuletea manufaa. Watu watupe mashirikiano kwa mambo kama haya yanayotokea na mfano wa haya, kwamba unapokuta uhujumu wowote ndani ya msitu, basi watupe mashirikiano kwa kutupa taarifa.
Sheha wa Shehia ya Tondoni Makangale Abdalla Bakari Dawa na kaimu mkuu kituo cha hifadhi ya Ngezi Vumawimbi Hamisi Ali Hamisi wametoa wito kwa wanajamii kutoa ushirikiano katika kupambana na vitendo vya hujuma kwa kutoa taarifa kwa viongozi pindi wanapoona dalili zinazoashiria hujuma na ukatili.
Na tukio hili si zuri kwa upande wa kishehia au kiserikali, liko kwenye mazingira mabaya, na hili linaweza kutaharishi kwenye msitu wetu wa Ngezi, inaweza ikahatarisha kutoa mijiti mikubwa mikubwa, halafu inaweza hatarishi pengine kuba kwa mtu au kuuliwa mtu. Sasa lile tendo hili nalikemea, si zuri. Naleta wito kwa wananchi wanapoona swala kama hili waarifu sheha, vyombo vya serikali.
Mwendelezo wa doria mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanya siku hadi siku kulingana na hali halisi ya matukio ya uhalifu wa msitu ndani ya msitu wa kukata miti ndani ya msitu wa Ngezi za usiku hivi. Katika kupenya penya kwetu hivi tukagundua kwamba kuna sehemu ina kibanda ambacho kilikuwa tayari kina vifaa vyote, kwamba kuna eneo hilo kuna mtu anaishi, kwa sababu tulikuta dalili au chungu ambacho kilikuwa kimepikwa ndani yake, kuna chakula ndani yake ambacho kimefunikwa na makaa kwa juu. Kwa hiyo tukaamini kwamba eneo hilo kuna mtu anaishi na anafanya hujuma mmoja yoyote, aidha ndani ya msitu au nje ya msitu.
Kutoka msitu wa hifadhi Vumawimbi, Asha Salim, Sajuki Online TV.